Warahmatullahi wabarakatuh. Leo in the kitchen with Nona inakuuliza, je, unapokata vitunguu unalia? Unalia unapokata vitunguu? Na kama unakata vitunguu na unalia, unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu vitunguu vinapenda maji maji. Kwa hivyo vinapokatwa moja kwa moja vinakwenda au vinapenda kukaa ile sehemu ya maji maji. Na katika mwili wetu sehemu iliyokuwa nyepesi na maji maji ni macho ambayo ina machozi. Kwa hivyo moja kwa moja ile utomvu wake unakwenda kwenye macho na inakusababisha kutoka machozi. Kwa hivyo nitakuonyesheni kitu kitakachosaidia sana kulia wakati unakata vitunguu, na pengine hutolia hata kidogo. Okay, kuna hii vitunguu vya red ambapo mimi kwangu mimi naweza nikasema ni purple, lakini wanasema ni red onions, na hii wanasema ni yellow, ambayo sisi kwetu ni regular onion, ni vitunguu vya kawaida tu, na viko vya rangi nyingine, lakini kwa leo nitaonyesha hizi rangi mbili tu ambazo nafikiri itakuwa itatosheleza. Kwa hivyo moja kwa moja nitavikata. Of course nitakavyokuvimenya sasa hivi vitanifanya pengine nitatoka machozi, lakini nafuu yangu ni pale nitakuonyesheni itakuwaje. Kwa hivyo namenya hii. Wengine wanakata kabla ya kumenya, lakini mimi nitamenya kwanza, halafu ndo nitakata. Nimekata huku, nimekata na huku. Nikisha nitakata hapa katikati pande mbili hivi, nitaziweka hivi upside down. Nitamenya na hii. Ukimenya namna kama hii, inapotoka utomvu wake moja kwa moja unakimbilia machoni, na ndio pale unapoona kwamba unaanza kutoka machozi. Na hii nitaikata vipande viwili, naitumbukiza humu upside down. Nafikiri hivi vinatosha, si lazima tu kate vyote.
Hivyo nita
Tia maji baridi, nitaviloweka kwa maji baridi. Kwa hivyo mmeviona vimezama kwenye maji. Kwa hivyo hapa ninaweza kuviweka kama kwa muda wa dakika 25 ili vinyonye maji. Uzuri wake vinyonye maji. Kwa hivyo kila vikikaa sana vinakuwa uzuri, na uzuri wake yawe ni maji baridi. Kwa hivyo mimi nitaviweka hapa kwa muda dakika 25 au zaidi. Nitavifunika kwa sababu vile sipendi anything inaweza kuanguka ikaingia humu au vipi, lakini sio lazima kwamba uvifunike. Kwa hivyo nitakaa na visubiri kwa muda dakika 25 au zaidi ya hapo. Dakika 25 tayari. Mimi nimeweka dakika 25, lakini mtu kama anaweza kuweka ziada bora, kwa sababu vinakuwa vinazidi kunyonya maji. Kwa hivyo tutaanza kuvikata. Ni vizuri tu, unaviona havina matatizo yote. Kwa hivyo tutaanza kuvikata, tutizame kama Nona in the kitchen atatoka machozi au Nona in the kitchen atakuwa yuko okay. Okay? Na mtu anakata kwa namna anavyotaka. Unaweza kukata kama hivi ninavyokata mimi, au pengine unaweza kukata kama hivi, popote tunavyotaka. Mimi nasogea hapa, sihisi nini yoyote, yani navisogelea mpaka hivi, sitoki machozi. Unaona macho yangu, sitoki machozi. Na? Yeah. Okay. Kwa hivyo hichi nimekikata, sijahisi chochote. Hichi sasa cheupe, yellow, wenyewe wanasema yellow. Sijahisi chochote na nazidi kusogea. Na mtu labda asijakaona kama pengine labda nikivitia kwenye maji vitabadilika ladha yake au vitageuka rangi au vitakuwaje. Havibadiliki chochote. Mimi na ndo ninavyofanya kila siku, ladha yake ni ile ile na sijaona kubadilika testi. Na vile vile nimenotice kitu kimoja, wakati wa kuvipika au kuvikaanga, Ile harufu ndani ya nyumba, yani vitunguu ndani ya nyumba mpaka watoto wanaume wanakimbia, hawataki kupata harufu ya vitunguu, hamna, inakuwa inapungua sana. Yeah. Kwa hivyo kwa mimi nimemaliza, kama mnavyoniona sikutoka machozi wala sionyeshi kama na dalili yoyote ya kwamba nimepata reaction na vitunguu, niko okay. Mtu kila kiroweka kwa muda mrefu ni bora, na inazidi vitunguu kunyonya maji na inakupa ile time ya kuweza kukata vitunguu vyako kwa uzuri baadaye. Kwa hivyo ni hivyo, jaribuni, msisahau kusubscribe na kulike na kushare na kucomment ili video zangu zinapotoka nyingine mpya ambazo zitakuja karibuni nyingi nyingi tu, mtu awe wa kwanza kupata kuona katika YouTube channel zangu. Thank you very much. Have a nice day.